Amen.
Microphone mode.
Mhm.
Haleluya. Basi ni mchana mzuri ambao Kristo ametujalia siku ya leo kwa watu wa Nairobi, ya kwamba siku ya leo nimewaletea neno la Kristo ambalo ni Mungu wa kweli, ambaye ni mchungaji wa kweli. Kwa hivyo mahali umeketi, mahali unatembea, mahali unaenda kazini, nimekuja na mchungaji zaidi ya wachungaji ambaye ni Kristo Yesu Kristo. Kwa hivyo mahali umeketi siku ya leo, ningependa nikukaribishe kwa watu wa Nairobi, ya kwamba nikwambie kuna mchungaji mkuu ambaye ni Kristo. Kwa hivyo bila kupoteza muda, maana niko tuna dakika 2 ambayo ni ya kuleta neno la Mungu kwa watu wa Nairobi. Kwa hivyo napenda tu tukaweze kuomba ili nikaweza kuleta neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, hakika wewe ni Mungu uishie milele, na siku ya leo katika mji wa Nairobi, ya kwamba nimeleta neno lako, ya kwamba ya kusema wewe ndio mchungaji, na siku ya leo mtetezi, ninapinga roho zote ambazo huwa zinapinga neno lako, roho zote za Kifarisayo, roho zote za Kiyahudi ambazo huwa zinainuka Nairobi, katika jina la Yesu. Nami ninainua neno lako in Jesus name. Amen. Basi mahali umeketi, tunasoma neno moja tu, na hili neno liko katika John chapter 10 verse 14, ya kwamba neno linasema hivi, John 10:14, neno linasema katika John 10:14, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nijuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwapo kundi moja na mchungaji mmoja. Na Mungu akalibariki andiko. Leo nataka kuzungumza na mtu wa Nairobi, kwa maana siku ya leo nimekuja ili niwakilishe mchungaji zaidi ya wachungaji. Na Yesu Kristo anasema katika John chapter 10 verse 14, mimi ndimi mchungaji mwema. Kwa hivyo Yesu alijua kuna mchungaji waongo, na ndio maana siku ya leo nimekuja kurepresent mchungaji mwema anayesema katika John 14 verse John 10:14, mimi ndimi mchungaji mwema. Na siku ya leo mtu wa Nairobi, mama wa Nairobi, mzee wa Nairobi, ninajua ya kwamba uko na mchungaji wako, na mchungaji wako mimi sijui ni nani. Labda uko na mchungaji wa kukwambia toa dhabihu, labda uko na mchungaji wa kukwambia ya kwamba nunua chumvi, labda uko na mchungaji wa kukwambia nunua bokora ama luka ama nunua vitambaa ya makamasi. Hata kabifu hapa ni shameful. Lakini wewe unakumbazwa na mchungaji anakuambia nunua hata 50,000. Basi siku ya leo mtu wa Nairobi, nimekuletea mchungaji zaidi ya wachungaji. Yeye haununui chumvi, haununui mafuta, hahitaji dhabihu zako wala dhabihu za pesa yako hataki. Anasema katika Isaya 55, njooni mnunue bila fedha, Lakini watu wamepumbazwa kwa ajili ya kuruka bokora, kwa ajili ya kununua chumvi, kwa ajili ya kununua mafuta. Siku ya leo nimekuja na Yesu Kristo ambaye ni Kristo, ni mchungaji mwema. Kwa hivyo Yesu alijua kuna wachungaji waongo. Ndio maana siku ya leo nimekuja kukuambia wewe mtu wa Nairobi ya kwamba siku ya leo umpokee mchungaji mwema ambaye ni Kristo, ukaweze kumtazamia Yesu Kristo aliyetoka mbinguni. Maana wachungaji wa hapa chini watakupeleka jehanamu, ni kwa sababu ya kukuuzia mafuta, ya kukuambia toa dhabihu mama, toa dhabihu mzee. Mzee umetoa dhabihu zako, umetoa mpaka title deed, utabaki maskini. Mimi nimekuja kuambia ukweli, utabaki maskini. Na yule mchungaji ambaye unatolea dhabihu ataendelea kununua malimousine. Lakini siku ya leo nimekuja kukufungua macho, nimekuja kufungua mwanadamu wa Nairobi macho ya kwamba kuna mchungaji mwema ambaye hawezi kukuambia nunua chumvi, ambaye hawezi kukuambia nunua bokora, ambaye hawezi kukuambia nunua kitambaa ya makamasi. Siku ya leo nimekuja na mchungaji Yesu Kristo. Yeye anasema katika Isaya 55, njooni mnunue bila fedha. Kwa hivyo kuna watu wamerogwa na injili ya kuambiwa toa dhabihu, toa dhabihu, toa dhabihu. Mzee umetoa title deed, mama umetoa title deed, ukapelekea mchungaji wa hapa chini, utabaki maskini. Na Yesu wetu alisema ni heri maskini wa roho, lakini wewe utabaki maskini wa roho na maskini wa mali wa hapa duniani. Kwa hivyo utabaki maskini wa hapa chini na wa kiroho. Yesu hakusema ya kwamba ni heri maskini wa Prado, bali alisema ni heri maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Maskini wa roho ni nani? Maskini wa roho ni wale ambao hawalijui neno la Mungu. Maskini wa roho ni wale ambao hawasomangi Bible. Hawa wanaongozwanga na mchungaji, toeni dhabihu kwa ajili ya familia yako, toeni dhabihu kwa ajili ya firstborn yako. Mama, kama umezaa watoto 20, utatoa dhabihu, utabaki maskini. Lakini kumbuka Waibrania 10 mstari wa 26 ya kwamba hakuna dhabihu ingine iliyobaki kwa ajili ya dhambi, lakini wewe umepumbazwa, unatoanga dhabihu kila wakati, kila wakati. Siku ya leo nimekuja kuchanua, na hata mimi mahali hapa na kutoa mawazo ya kwamba pasta, nikimaliza mahali hapa ndaanza kutembea tembea huku nikiitisha mbao mbao. Hapana, mimi nimeacha kazi yangu. Mungu ameniita kwa kujenga nyumba za watu na kujenga mioyo za watu. Nimeacha watu kwa site, maana nimeitwa kujenga mioyo ya watu na nyumba za watu. Kwa hivyo sijakuja kukuambia ya kwamba nikimaliza hapa nitakuambia mzee, mama, utatoa dhabihu. Hiyo sawa kwangu, maana mimi najua dhabihu yenye Mungu anapendezwa nayo ni Psalms 51 verse 17. Ninapendezwa na dhabihu ya moyo uliobondeka. Romans 12 verse 1 ya kwamba toeni miili yenu kama dhabihu inayokubalika. Kwa hivyo siku ya leo mimi sijui uko na mchungaji mgani, lakini nimekuja kushuhudia huyu mchungaji ambayo neno inasema katika Romans 14 verse 11, kila goti litapiga mbele ya Kristo, kila goti litapiga mbele ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kuna Yesu wengi, hata kwa Biblia kuna Bar Yesu, hata kuna Yesu Yusto, hata hapa Kenya kuna Yesu, kuna Yesu wa kifo. Kama umechoka na maisha, basi teremuka huku chini Mombasa, utakutana na Yesu wa kifo. Kama unataka Yesu wa kushiba, wa kukula mrenda na mikate, hapo huku Tongareni. Lakini mimi ninashuhudia yule Yesu wa Nazareti aliyekufa msalabani kwa ajili yako Mkalenjin, kwa ajili yako Mluya, kwa ajili yako Kikuyu.
Huyu ana ukabila, huyu ana ufisadi, huyu ana ukabila. Huyo Yesu ndio ninamshuhudia, aliyekufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Siku ya leo, wewe mtu wa Nairobi, mimi sijui uko na mchungaji aina gani, lakini siku ya leo nimekuja kukufungua macho ili ukajue kuna mchungaji mwema, eh? Ili ukajue kuna mchungaji mwema siku ya leo. Mchungaji huyu ni mtakatifu, anataka tu ukatembee na utakatifu, anataka tu ukawe na akili ya kumwabudu. Maana kuna watu wengine hawana akili, maana wameabudu milima. Mtu anayeabudu milima hauna akili. Mtu ambaye anazini na mke wa wenyewe. Siku ya leo mzee, wewe kama uko na hivyo watatu wanne, hauna akili. Ni Biblia inasema, si usemi na kutusi. Proverbs 6:32 inasema ukizini na mke wa mwenzako hauna akili. Kwa hivyo kuna wazee hapa Nairobi, hapa town hawana akili, kwa maana wameacha bibi zao kwa nyumba, wamekuja kuzini. Siku ya leo nimekuambia ukweli, hauna akili. Hata wewe mama umechoka, umetoka kwa mzee wako. Siku ya leo kumbuka Proverbs 6:32 ya kwamba anayezini na mzee wa wenyewe ana akili. Na Nairobi hii ninajua kuna watu sasa hawana akili. Kwa sababu gani? Wamezini na wake za wenyewe, wamezini na wazee wa wenyewe. Kwa hivyo siku ya leo nimekuletea akili ya mchungaji mwema ambaye ni Kristo Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye anataka ukatubu dhambi zako, ya kwamba ukaangalie dhambi zako, ya kwamba huyu mchungaji hawezi kukwambia nunua chumvi, utabaki maskini na mwishowe utaenda jehanamu. Maana kwa nini? Utaanza kulalamikia Mungu, nilitoa title deed, nilitoa magari yangu nikapelekea mchungaji, sijapata faida. Basi utabaki maskini, alafu utaanza murmuring, na murmuring inaua, malalamiko inaua. Utanunua rat and rat, ni kwa sababu utabarikiwa. Siku ya leo nimekuletea akili ya Kristo ambayo ninakwambia ukaweze kuweka akili zako kwa Yesu Kristo. Ni kwa sababu ukisoma neno Psalms 14 verse 3 ya kwamba Mungu anasema kutoka mbinguni aliwachungulia wanadamu aone mwenye akili anayemtafuta, lakini kulikosekana. Sasa mimi sijui kama mzee, mama, kijana uko na akili. Kijana, siku ya leo labda wewe unakulanga majani ya mbuzi. Ndio hiyo siku Ezekiel 34 itafunguliwa ya kwamba mbuzi na kondoo zitatenganishwa. Siku ya leo nimekuletea akili ya Kristo, wewe unayesikia habari njema. Na huyu mchungaji ambaye ni Kristo, yeye anakupa uzima. Hawa wachungaji wa hapa chini watakuonesha ya kwamba nunua chumvi, nunua mafuta, na mwisho wako utaenda jehanamu nao. That's why Paul alisema katika 1 Timothy chapter 4 verse 1 ya kwamba siku za mwisho ya kwamba watu watajitenga na imani ya kweli wakisikiliza maroho za masheitani. Kwa hivyo wewe huwa unasikiliza maroho gani siku ya leo? Kama unaambiwangwa everything's double double, basi hiyo ni maroho ya masheitani. Kama unaambiwanga mzee ya kwamba 2025 utabarikiwa, ya kwamba 2025 utaolewa Wamboi, hiyo ni maroho zidanganyazo. Roho wa Mungu hazungumzangi kuhusu magari. Roho wa Mungu hazungumzangi kuhusu utabarikiwa. Roho wa Mungu hazungumzangi mama utaolewa 2025. Roho wa Mungu hakuzungumzangi ya kwamba mama achana na mzee wako, enda uolewe na mzee mwingine. Basi, na kuna wachungaji wanaambia hivyo watu. Unakuta mama anaenda kwa mchungaji anaambia, wewe bwana wangu ni mlevi, oh, nimejaribu kumwombea. Wewe mama, alafu mchungaji anakuambia achana na huyo, Mungu atakupatia mwingine.
Hiyo ni maroho idanganyao. Mama, rudi kwa mzee wako kama ni mlevi, mahali mlipatana na yeye, basi mchungaji hakukuwa na. Remember 1 Corinthians chapter 7, Mungu anachukia divorce. Kwa hivyo wewe na mchungaji ambaye amekwambia divorce, achana na mzee mlevi, wewe ni jehanamu. Siku ya leo repent, tubu dhambi zako. Siku ya leo nimekuja kukuambia tubu dhambi zako, ni kwa sababu kuna mchungaji mwema ambaye ni Kristo. Nimemaliza kuhubiri na sijui ni nani huyo hii Nairobi angependa kuokoka saa hii. Labda uko mahali hapa umeketi siku ya leo, mimi naitisha watu wa kuokoka. Ndio hiyo siku ikifika, isije ukasema oh, sikuhubiriwa. Leo hii tunaitisha, unaitisha watu wa kuokoka mchana hii, maana isije ikafika hiyo siku katika ule mlango ukaambia Mungu, ukaanza kubishana na Mungu, ukamwambia oh, sikuhubiriwa. Utakumbushwa hata kama mhubiri, utakumbushwa hata kafundi kamjengo kalikuja town kakakuhubiria. Kwa hivyo ninaitisha watu wa kuokoka. Utakumbushwa hii sauti ya kwamba nilituma kafundi kangu kakakuja kuhubiri na unasema haukuhubiriwa. Utakumbushwa siku leo. Kwa hivyo nani huyo angependa kuokoka mchana wa leo? Ninaitisha ili hata mimi nisidaiwe damu yenu, na kama hakuna basi, watu wa Nairobi mbarikiwe katika jina la Yesu. Amen.